Umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kufuatiwa na watu kupotea, kutekwa na kupotelea kusiko kujulikana na baadhi kuuawa. Watu wengi wameibua mjadala sana hapa nchini Tanzania kuwa mambo yanayoendelea siyo sahihi kwa Watanzania. Wengi wamekuwa wakiipondea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani viongozi wakubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni watu ambao wamekuwa wakitupiwa lawama kwamba haya yote yanayoendelea kwamba wanayajua, kwa sababu wasingekuwa wanayajua wangekuwa wameshatoa tamko na kufuatilia hiki kinachoendelea ni kwa nini. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa na mkutano kuzungumzia swala hili baada ya ndugu yao Bwana Kibano kupotea na baadaye mwili wake kuonekana akiwa ameuawa. Walizungumza mambo mengi sana na kuitaka serikali iweze kutoa tamko na kufuatilia kwa kina kwamba ni akina nani wanaofanya mauaji haya. Na kuna baadhi ya watu ambao walitekwa waliwazungumzia kwamba wale wote waliotekwa wanawaomba warudishwe na wajulikane ni akina nani waliowateka, na kama hawatarudi wameuawa, basi miili yao irudi. Hayo yote yaliongewa na Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Aliyazungumza kwa kina sana, ni mambo mengi ambayo ameyazungumza, lakini katika mazungumzo yake inaonyesha moja kwa moja wako katika kugandamiza upande wa serikali, kwamba haya yote yanayoendelea serikali imeyaruhusu kwa sababu haijaongea chochote kutokana na kila ambacho kinaendelea. Wengi wamezungumza sana kuhusiana na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni serikali ya CCM. Wameongea vitu vingi sana kwamba huenda hawa wote wanayoyafanya serikali inajua, lakini inashindwa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe alitoa agizo kwamba serikali isipofanya hivyo basi sisi tutajua ni nini cha kufanya. Walitoa muda wakasema kwamba tunatoa siku 10, maana yake kufikia tarehe 21 tunatakiwa tupate majibu kwamba kwa nini haya mauaji yanaendelea na ni akina nani wanahusika, ni watu wangapi walitekwa na wako wapi mpaka sasa. Kuna vijana ambao walitekwa, kwa hiyo hawajui walipo, nao wanataka waonekane wako wapi. Hayo ni maagizo ambayo wao waliyatoa. Lakini kufuatiwa na mkutano ule wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na maneno ambayo yeye ameyazungumza kwa mdomo wake. Amesema kuwa amemwagiza waziri mkuu aweze kutengeneza timu ya uchunguzi, na alitoa onyo kwamba askari wa jeshi la polisi hawataruhusiwa kufanya uchunguzi ule kwa sababu tuhuma zinaenda kwa jeshi la polisi kwamba wao ndo wanahusika na utekaji na uuaji wa watu. Hili swala liliacha kwa waziri mkuu na kumtaka atengeneze timu nyingine itakayohusika na uchunguzi. Endapo itakuja kugundulika kwamba maaskari wa jeshi la polisi ndo wanafanya hivyo, hukumu nyingine itatolewa. Baada ya hapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongea kwa uchungu kuonesha kwamba haya yanayofanyika na yeye pia yanamgusa. Kwa hiyo aliamua kuvunja ukimya na kulizungumzia kwa kina swala hilo. Ameongea mambo mengi sana kuwataka wafanye uchunguzi sahihi na kujua ni nani ambaye anahusika na mauaji yale, lakini pia alisisitiza kwamba anaongoza nchi huru. Naomba nikuache na klipu hii uweze kusikiliza, sitakuwa na mengi ya kuzungumza, nikuachie klipu yenyewe uweze kusikiliza. Lakini kama hujasubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media, na kuomba basi uwe miongoni mwa subscribers waliopo hapa, na ni watu ambao wanapata taarifa kila leo. Kwa hiyo ukiwa wa kwanza kusubscribe ndio utakuwa wa kwanza vile vile kupata taarifa zetu tunavyokuwa tunaziposti mara kwa mara. Ni taarifa nyeti sana, kuna mambo ya kisiasa, mambo ya michezo na burudani na vitu vingine ambavyo vinawahusu wasanii wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanyika hapa hapa Mzawa Media. Kwa hiyo ili ubaki na mimi ni lazima uweze kusubscribe, lakini kama hutaki kubaki na mimi hautabonyeza button ya subscribe, lakini kama unataka kubaki na mimi bonyeza kuna button pale imeandikwa subscribe na alama nyekundu, na hata kama sio nyekundu basi itakuwa ni black au kijivu. Bonyeza hiyo button kisha ubonyeze na kengele itakayojitokeza. Baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunakuwa tunazileta kila wakati. Naomba nikuache na klipu hii uweze kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumzia swala hili la watu kutekwa, watu kupotea. Asante.
Umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa nilionayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka.